بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran الإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله akiendelea kutaja athar za salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim katika kuhimiza kuisoma Qur'an wa kuizingatia. قال وحدثنا أبو بكر أيضا قال حدثنا الحسن ابن محمد بن الصباح الزعفراني قال حدثنا عبد الوهاب بن عطاء قال سمعت أبا عبيدة الناجي يقول إنه سمع الحسن يقول: إلزموا كتاب الله عز وجل وتتبعوا ما فيه من الأمثال وكونوا فيه من أهل البصر. ثم قال: رحم الله عبدا عرض نفسه وعمله على كتاب الله تعالى، فإن وافق كتاب الله حمد الله وسأله الزيادة، وإن خالف كتاب الله جلت عظمته عتب نفسه ورجع من قريب. قوله رحمه الله: إلزموا كتاب الله عز وجل، أي إلزموه تدبرا وتأملا ومجاهدة للنفس على فهمه والعمل به. Lazimianeni na kitabu cha Allah, kukizingatia, kukitaamali hiki kitabu na kupigana na nafsi katika kufahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kukitendea kazi, sababu ni jambo ambalo linahitaji jihadu nafsi, mtu kupigana sana nafsi yake mpaka ahakikishe kuwa amekifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na apigane na nafsi yake kukifanyia kazi. Na huwezi kukitendea kazi kitabu cha Allah mpaka mwanzo ukizingatie, uelewe yale unaoamrishwa, uelewe yale unaokatazwa. Kwa hiyo unapofanya jambo hilo ukaelewa, ukapigana nafsi yako mpaka ukaelewa, hapo utakuwa uko tayari kukitendea kazi, sababu uelewa kile unachokifanyia kazi. Pia upigane na nafsi yako uhakikishe kuwa umekitendea kazi kitabu cha Allah Azza wa Jalla. Huko ndiko kulazimiana na kitabu cha Allah Azza wa Jalla. Watatabba'u ma fihi min al-amthal, na ufuatilize Mifano yaliyomo ndani ya kitabu cha Allah. Wadhālika لأن الله سبحانه وتعالى ضرب فيه من أنواع الأمثال الكثير. Na hii ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake amepiga mifano mingi sana. Ametupigia mifano ili kuelewa. Wa a'dhamuha fi bayani tauhid, na mifano mikubwa iliyopigwa katika kitabu cha Allah katika kubainisha tauhid. وفي القرآن أمثال كثيرة جدا، خاصة في بيان التوحيد الذي هو أعظم مقصد وأجل مطلب. Na katika Qur'an utapata kuna mifano mingi sana, mpaka baadhi ya wanaovyuoni wamekusanya ile mifano katika Qur'an na kuieleza, kama tutakavyoona mbele hapa Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake I'lam al-Muwaqqi'in, na wengine huita A'lam al-Muwaqqi'in. Amekusanya ndani yake mifano iliyopigwa katika kitabu cha Allah na kuieleza. Allahu a'lam ikiwa kuna kitabu ambacho kimewekwa hasa kuhusu mifano ya Qur'an, sababu A'lam al-Muwaqqi'in kumeelezwa mambo mengi pale ndani, miongoni yake ni hii mifano ameitaja al-Imam al-Qayyim rahimahullah pale ndani. Lakini kukiwa kuna kitabu basi itakuwa vizuri, ikiwa hakuna basi ni fikra nzuri kwa bahith. Mtu anayetaka kufanya bahth aweza kufanya bahth akapata faida nyingi sana, faida nyingi sana, na bahthi yake sahali. Waweza kuandika ile aya, anze mtu kusoma mwenyewe, ingawa ukitaka utapata. Ukiingia leo kwenye mtandao ukasema wataka amthal fil Qur'an, utaziona aya zote zimekuja. Kina ukiwa utasoma mwenyewe bora zaidi. Soma kuanzia suratul Baqara, kila ukiona mfano umepigwa pale uondoe, uiweke aya kando, uweke aya kando, kisha chukua ile aya kwa mfumo wa kimadrasa wa kuandika kitabu maani mufradat. Chukua vitabu vya kutaja mufradat al-Qur'an, ile aya zile mufradat zake nukuu, kisha chukua tafsiri ya Imam Saadi kwa mfano ambao ni sahali katika kutafsiri ile aya. Kwa hivyo maana al-ijmali hiyo ni kwa maneno ya Imam Saadi rahimahullah. Ukishamaliza uandike ma yustafadu min al-aya, kisha unukuu kwenye tafsiri mbalimbali zile fawaid zinazopatikana katika aya kama zile, utakuta umetoka na faida kubwa sana utakapokusanya hizi aya kwa mfumo huu, na itakuwa ni sahali kwa watu kurejelea. Ni fikra tu mtu aweza kufanya katika hali ya kupata faida kwa kusoma mifano iliyopigwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, mifano mingi katika Qur'an hii utakuta imepigwa katika kuizungumzia tauhid, kwa sababu ndiyo makusudio makubwa kabisa, ndiyo malengo makubwa kabisa. Kama daa azza wa jalla ibadahu fi kitabihi ila husni at-ta'ammuli fi hadhihi al-amthal, kama vile Allah pia amelingania waja wake katika kitabu chake kuzingatia hiyo mifano aliyoipiga. Lau kama utakaa uzingatie ile mifano ilipigwa katika Qur'an na uielewe, subhanallah, kuna mambo ya ajabu sana ndani yake. Utajua kwa nini Allah amepiga mfano huu kwa jambo hili, kuna siri gani ndani yake. Sheikh Abdul Razzaq ana risala Jina lake yani ni kama Taamulat fi tashbihi almu'min bin-nakhla. Akaeleza kule kufananishwa mu'min na mtende. Sasa yale mambo ambayo yako sawa baina ya mu'min na mti wa mtende, namna anavyoyaeleza. Risala nzuri sana, nzuri sana, fawaid nyingi sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala ataka kwetu sisi tufahamu mifano haya. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akalingania waja wake katika kitabu chake kuyafahamu vizuri mifano iliyopigiwa, wa husna al-istimaa, na kuyasikiliza vizuri. Na kusikiliza vizuri ni kutega sikio la kuelewa. Mithlu qawlihi ta'ala ya ayuha an-nasu duriba mathalun fastami'u lahu, enyi watu mmepigiwa mfano, usikilizeni kwa makini, sikilizeni mfano. Kwa hivyo ataka kwetu sisi kusikiliza ile mifano inayopigwa katika kitabu chake na kuzingatia mifano kama hiyo. ومثل قول ألم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. Kapiga mfano hapa wa neno zuri, kalima tayyiba, yani kalimatu tauhid la ilaha illa Allah. Kashajaratin tayyiba, mfano wake ni kama mti ulio mzuri, asluha thabitun, mizizi yake iko imara katika ardhi imeshika, wa far'uha fi samaa, na vitagaa vyake viko juu mbinguni, ina vitagaa vingi. Tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, matunda yake yale watu hufaidika nayo kila wakati kwa idhni ya Mola wake. Na hivi ndivyo walivyo mu'min, namna watu wanavyofaidika na yeye na namna imani ilivyokita ndani ya moyo wake, mizizi ya imani imekita katika moyo wake kisawa sawa. ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ونظائر ذلك في القرآن من الأمثال كثيرة جدا. Mfano kama huu wa mifano aliyoipiga Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ni mifano mingi sana. وقال عز وجل وتلك الأمثال نضربها للناس. Hii ni mifano kama hii Allah aipigia watu au awapigia watu katika kitabu chake. Wama yaqiluha illa alalimun, na hawafahamu mifano haya isipokuwa walio na elimu, wenye kuelewa. Alalimun, wale wanaojua waelewa mifano haya. وانظر إلى تمثيل الإيمان وحاله في قلب المؤمن بالنخلة. Tusema tizama kufananishwa iman na hali yake katika moyo wa mu'min ikafananishwa na mtende. Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi as-samaa. فإذا أردت أن تعرف الإيمان ورسوخ أصله في قلب المؤمن وامتداد فرعه وتنوع ثمراته وتفرع فروعه فانظر إلى النخلة التي جعلها الله سبحانه وتعالى مثلا للمؤمن. Ukitaka kuijua iman na namna iman ilivyokita mizizi katika moyo wa mu'min na kutawanyika kwa vitagaa vyake na matunda mbalimbali kupatikana katika mti mmoja kama huo, ukawa una vitagaa vingi, basi tizama mtende ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameupigia mfano kwa mu'min. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: بينما نحن عند النبي صلى الله عليه وسلم جلوس Idha utiya bijummari nakhlatin faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam aliletewa jumari ya nakhla, mtende, akasema inna min ash-shajari lama barakatuhu kabarakati almuslim, kuna mti ambao baraka yake ni kama baraka ya Muislamu. Mti una baraka kama mfano wa Muislamu alivyokuwa na baraka. Ibn Umar asema fadhanantu annahu ya'ni an-nakhla, nikadhania kuwa akusudia mtende. Faaradtu an aqula hiya an-nakhlatu ya Rasul Allah, nikataka kumwambia ya Rasulullah ni mtende huo. Thumma iltafattu fa idha ana ashiru asharatin ana ahdathuhum fasakattu, nikitizama mimi ni wa 10, yani kulikuwa na watu 9 na mimi ni wa 10, na wote ni wakubwa zangu kasoro mimi peke yangu. Mimi ndio nilikuwa mdogo katika wote. Na kiadabu akaona mimi njibu na wenzangu wa watu wazima hawajui jawabu lake, kwa mfano haikai sawa, akaona haya akanyamaza, akanyamaza tu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hiya an-nakhla, Sallam akasema nini? Ni mtende. Wa fi riwayatin akhbiruni bi shajaratin tushbihu au karrajuli muslimin la yatahattu waraquha wala wala, kaanza kueleza zile sifa za mti huo. Tu'ti ukulaha kulla hinin. Qala Ibn Umar, Msana anasema nipeni habari mti unaofanana na Muislamu, majani yake hayapukutiki, ni majani yake yako daima. Kadhalika mti huo una kadha una kadha una kadha, na matunda yapatikana kila wakati katika mti kama ule. Qala Ibn Umar, Ibn Umar akasema fawaqa'a fi nafsi annaha an-nakhlatu, yani ikaingia katika nafsi yangu kuwa mti unaokusudiwa hapa ni mti wa mtende, si mti mwingine, ni mtende huu. Qala waraaitu Aba Bakrin wa Umara yatakallaman la yatakallaman, nikamwona Abu Bakar na Umar hawazungumzi, wamenyamaza kimya. Yani bimaana katika mkao kama ule yuko Abu Bakar yuko Umar, lakini wamenyamaza kimya, hawazungumzi kitu. Fakarihtu an atakallama, nikachukia niwe mimi nitazungumza na wao wamenyamaza. Falamma lam yaqulu shay'a, kwa kuwa hawakujibu chochote, qala Rasulullah sallama hiya an-nakhla, Mtume sallam akasema ni mtende. Hii ni katika mifano ambayo imepigwa katika Qur'an na Sunna, mifano ya huyo mu'min, na kuwa mfano wake ni kama mtende, kwa sababu ukiangalia manufaa yaliyoko katika mtende utakuta subhanallah ndiyo sababu ya Mtume sallama kumfananisha mu'min na mtende. فحث رحمه الله تعالى هنا على تأمل أمثال القرآن لما في تأملها من فائدة عظيمة وثمرة كبيرة. هابا الحسن البصري رحمه الله تعالى amehimiza sana kutaamali na kuyazingatia mifano iliyopigwa katika Qur'an, kwa sababu katika kuyataamali mifano kama haya kuna faida kubwa sana na kuna matunda makubwa. لأن من شأن المثل أن يجعل الأمور المعنوية بمثابة الأمور الحسية المشاهدة فيجعله كالواقع الذي تراه. Kwa sababu mifano kazi yake nini? Mifano Kazi yake ni kufanya jambo ambalo ni maanawi liwe kana kwamba ni jambo hisi linaloshuhudiliwa. Jambo maanawi ni jambo ambalo halionekani. Kwa mfano, imani katika moyo wa mu'min yaonekana? Haionekani kwa macho, ni jambo maanawi, lakini likapigiwa mfano na mti wa mtende katika kukita mizizi yake na kwenda juu na matunda yake, kapigwa mfano wa mtende. Sasa hapa imefanya jambo ambalo ni maanawi kana kwamba waliona kwa macho. Fayaj'aluhu kalwaqi' alladhi tarahu, taona kama waqi' unaona. Nitakupa mfano mwingine Allah ameupiga mzuri. Mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathali al-ankabuti ittakhadhat baita, mfano wa wale waliochukulia walinzi pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, mfano wao ni kama mfano wa buibui ametengeneza nyumba. Wa inna awhana albuyuti labaytul ankabut law kanu ya'lamun, nyumba dhaifu kabisa ni nyumba ya buibui, lau kama wangelikuwa wajua. Tizama yule buibui akijenga nyumba yake, haimzuilii yeye na upepo wala baridi wala jua wala mvua, haimsaidii na chochote isipokuwa yeye limekaa tu pale juu, basi limekaa tu, lakini haimsaidii. Lau kama upepo utakuja utamuondoa, lau kama kutanyesha mvua itaharibika. Akipigwa na jua hana mahali pa kujificha, ukimbia yeye mwenyewe akaenda akatafuta mjani akajificha chini, na nyumba njenga mwenyewe, haimsaidii chochote. Ndiyo nyumba dhaifu kabisa katika nyumba zote. Wa inna awhana albuyut labaitul ankabut. Sasa wewe tizama kwa mfano, mtu atoka atokako, atembea aenda mpaka kwenye kaburi, makaburini pale aende akapiga magoti amuombe maiti. Maiti amezikwa miaka ya kuzikwa, yeye ampigia magoti amuomba, kisha juu yake kuna nyumba ya buibui. Unajua makaburini kuna majumba ya buibui mingi juu. Basi huoni, basi mfano umepigiwa katika Qur'an. Tizama juu yako tu utaona, uona yule buibui yule, kukinyesha mvua haimsaidii nyumba yake, haimzuilii na jua, haimzuilii na upepo, haimstiri pale alipo, aonekana wazi paruanja, akikaa kwa juu kwa chini aonekana paruanja. Sasa ndo mfano wako wewe wapigiwa kwa hicho unachokifanya hakikusaidii chochote, hakuna faida utapata. Na huyo unayeshikamana naye ni dhaifu sana, hawezi kusaidia chochote. Lakini ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, watilka al-amthalu nadribuha linnas wama ya'qiluha illa al-alimun. Kuna watu wapita tu wakisoma, ya ayuha an-nasu dhuriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Ama hebu tuseme kwa mfano hawa wanaokwenda Mackinnon Road pale kumuomba yule maiti yuko pale, pengine labda maiti yule aweza kuumba nzi, tumuondoe katika hii aya. Maiti yule aweza kuumba nzi, maanake Allah asema innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Yule waweza kuumba nzi labda, ndio maana watoka na magari, mtu anunua gari mpya asomshukuru Allah aliyempa, atoka yuri yuri mpaka Mackinnon Road kule, aende akafanya nini, akafanya nini, sio enda kushukuru, enda kufanya nini kwa yule maiti, kisha achinje kama atachinja, atoe sadaka pale kwenye kaburi kama nadhiri ameweka itekeleze, kisha atoke ingie kwenye gari arudi zake Mombasa. Ndio utaona wengine akirudi hivi gari limepata ajali kubwa kweli kweli, gari yangu imeharibika, mbona hakukulinda huyo? Si ulikwenda kwake akulinde? Aina dhahabat al-uqul.
Sasa hii mifano yapigwa katika Qur'an, watu hupita tu hivi hawaelewi wengine wasoma nini. Na ndio maana Al-Hasan al-Basri rahimahullah akaimiza katika kufahamu ile mifano iliyopigwa ndani ya Qur'an. وقد جمع العلامة ابن القيم رحمه الله أمثال القرآن في كتاب إعلام الموقعين عن رب العالمين وشرحها شرحا نافعا نفيسا. طيب شبتا شرح نزور ابن القيم رحمه الله وذكر رجليه كتزامه. ثم قال رحم الله عبدا عرض نفسه وعمله على كتاب الله تعالى. وكونوا فيه من أهل البصر. قوله وكونوا أي في القرآن وفي تلاوتكم له من أهل البصر، أي الذين يستبصرون، وهم من لهم بصيرة وفهم وعقل لكلام الله عز وجل. Namue enyi Waislamu katika kitabu cha Allah, mnaposoma kitabu cha Allah mwe ni wenye kufahamu na kuelewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. ثم قال رحم الله عبدا عرض نفسه وعمله على كتاب الله تعالى. Allah amrehemu mja ambaye atajiweka nafsi yake na matendo yake anayoyatenda katika kitabu cha Allah. هذه طريقة عظيمة جدا في إصلاح النفس وتزكيتها. Na hii ni njia adhimu sana, kubwa sana katika kuitengeneza nafsi na kuitakasa. An ya'ridha al-mar'u nafsahu 'ala al-Qur'an, mtu ajiweke katika Qur'an, bimaana ajiangalie amali yake katika Qur'an. Je, vitendo ninavyovifanya na Qur'ani yasema nini? Nafsi yangu ilivyo na Qur'ani yasema nini? Fa in wafaqa kitab Allah hamida Allah wa sa'alahu ziyada, yani in wajada aqwalahu wa a'malahu muwafiqatan likitab Allah, akipata matamshi yake matendo yake yafikiana na kitabu cha Allah, hamida Allah wa sa'alahu ziyada, humhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba ziada katika fadhila zake, azidi kuendelea kuwafikiana kitabu cha Allah. Hamida Allah wa sa'alahu ziyadata min fadli. Wa in khalafa kitab Allah jallat 'azamatuhu 'ataba nafsahu wa raja'a min qaribin. Na ikiwa atapata kuwa matendo yake na nafsi yake matamshi yake yaenda kinyume na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajilaumu nafsi yake na kurudi haraka nyuma. Ay hasabaha wa atabaha wa raja'a, hisabu nafsi yake, ailaumu na kurudi. لأن عنده فرصة لمعاتبة النفس ومحاسبتها, kwa sababu ana fursa maadamu yuko hai kuilaumu nafsi yake na kuihisabu. فإن كان من النوع الأول حمد الله سبحانه وتعالى وسأل الله المزيد من فضله، وإن كان عنده تفريط أو تقصير عاتب نفسه ورجع من قريب. Wa ikiwa ni katika aina ya kwanza, wale ambao matendo yao na hali zao zaafikiana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi na amhimidi Allah na kumshukuru, msifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru na kumuomba ziada katika fadhila zake. Na ikiwa ana upungufu, ana taksir, ajilaumu nafsi yake na kurudi upesi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili haliwezekani kupatikana isipokuwa kwa mtu kuzingatia kitabu cha Allah anapokisoma. Muda mrefu bwana watu wamesoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wala habari nacho hawana, na kukaa chini na kuzingatia watu habari hawana. Na mifano tumeitaja mara nyingi sana.
Na mtaiona leo 29 Jumada al-Akhirah, pengine kesho Rajabu mosi, twende Shaaban. Mimi ikiingia tarehe moja si uhesabu tena ule mwezi. Kama huu uliingia huo ushaisha. Kama uzingatia umri unavyokwenda basi uko katika hali mbaya. Ikiingia Rajabu mosi hesabu ushakwenda huo. Wiki ya kwanza usikia, wiki ya pili usikia, wiki ya tatu usikia ishatoka. Mara Shaaban hiyo mwezi wa Qur'an, usomi wa Qur'an, watu hufanya muraja wa Qur'an. Wengine sasa huenda mbio kutafuta misikiti. Sasa safari player mimi nitachukuliwa wapi, nilipwe timu gani? Yaani unafanya kama mpira. Yaani imekuwa kuswalisha misikitini sasa imekuwa kama timu za mpira. Ile yalipa zaidi timu ile kuliko ile. Kuna watu wafanye mchezo. Kwani mimi nakumbuka sana mpaka wamechoka. Kwa mfano, usijisumbue na misikiti ya masalafi, hailipi. Haina kitu. Hailipi. So usiona watu waswali swala ndefu, swala ndefu kweli kweli, watu waswali wamaliza Qur'an waanza tena sijui hivi. Alhamdulillah. Hadha min fadli Allah subhanahu ala masajid ahli sunna. Na hawana haja bwana, wanafunzi wako wengi alhamdulillah, mpaka wengine kazi yao kukosoa tu, wakae nyuma kwenye safu, kazi yenu kukosoa tu. Akosee imamu wewe wasaidia. Lakini sasa hivi utaona wale vijana wale korogeka korogeka, maskini hawajielewi, amekwenda tu tahfidh basi antosheka hapo. Vipi alafu watu wangapi wale? Alafu akishasikizana aingie pale, atakupa msahafu wako mzima mwanzo mpaka mwisho, umpe uende zake. Hakuna kuzingatia kitabu cha Allah, hakuna kutaka kufahamu, hakuna chochote, bora watu waende tu. Wallahu almusta'an. Na twenda katika udhaifu mkubwa sana katika kila Ramadhani inavyokwenda. Yalaiti wangelikuwa watu wakizingatia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya misikiti imewekwa isipite zaidi ya safha moja. Hata kama maana haikukamilika pale, asiende mtu kwenye safha inayofuata. Pale akimaliza Allahu Akbar, raka ya pili, safha ya pili. Ukimaliza mmesoma safha ngapi? Safha 8. Karatasi ngapi? 4. Na hivyo hivyo pia mtu yakosea. Salala. Kila mtu asalisha safha 4. Waelewa sio? Wako wawili maimamu, raka 8 tuseme. Imamu wa kwanza aswalisha safha 4. Imamu wa pili aswalisha safha 4. 4. Hizi 4 waweza kuzihifadhi asri mpaka maghrib. Ukaenda ukaswalisha usikose hata mara moja. Na mtu hafidh Qur'ani, hafidh al-Qur'ani. Hawa ndo wale hifdhul Qur'ani hao. Wale mitando, yule hifdhul Qur'ani yule. Ushasikia wale watu wa maskani wale. Huu si hafidhul Qur'an. Yani ana asubuhi mpaka usiku safha 4 tu. Alafu anapo watu hata hawaelewi kinachosomwa pale, yeye mwenyewe haelewi anachokisoma pale mpaka swala isha. Na hivi ndivyo wakadhalika yafalu. Wallahi kuna naqs kubwa sana, naqs kubwa sana. Sallallahu alaihi wassalam. Wallahu almusta'an. Na ikisoma Qur'ani kwa utaratibu na kueleweka, utawasikia baadhi yao salala swala ndefu, kwa sababu wewe akili yako haiko wala hutaki kuelewa kile kinachosomwa. Lau kama ungelikaa ukaelewa yale maneno mazito yanayosomwa pale, hutotamani yaishi, sababu Qur'ani ina ajaib, ina mambo makubwa ndani yake, lau kama watu wangeliyazingatia. Sasa katika mwezi huu angalia, ambao ndio mwezi Qur'ani yasomwa kwa wingi alhamdulillah, lakini wengi katika watu hawaichukulii ni fursa kwa wao kuzingatia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii maudhui ya tadabbur al-Qur'an imebakisha kama safha 3. Kwa hivyo kesho tutaimalizia, tubakishe babu fadli hamalat al-Qur'an. Kesho inshallah tutasoma pia akhlaq hamalat al-Qur'an. Sawa inshallah.
Kesho pia baada ya asr itakuwa somo hili. Tumalizie hii mada hizo safha tatu, kisha tuache babu fadli hamalat alquran biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.